Kuwepo kwa tetesi mbalimbali kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba zikimuhusisha CEO wa timu hiyo, tunamzungumzia Imani Kajula, kwamba muda wowote atang'atuka kunako viunga vya Msimbazi, huku Barbara Gonzalez CEO wa zamani akitajwa kuweza kurejea kunako majukumu ya CEO, huku taarifa zingine zikidai sio kweli ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa wanafuata CEO mwingine kunako nchi ya Rwanda. Lakini taarifa kutoka Msimbazi leo hii wameweka wazi na kuweka taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuondoka ifikapo kuomba kuondoka ifikapo mwisho mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agosti 2024. Hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba tarehe 15 mwezi huu Julai 2024. Hivyo CEO Imani Kajula hatakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu unaofuata, msimu 2024 2025, Simba wakiweka wazi CEO mwenyewe ameomba kuondoka pale mkataba wake utakapoenda kutamatika, na mkataba wake unaenda kutamatika Agosti 31 mwaka huu 2024. Moja kati ya masio ambao tayari wamekwisha kupita. Hii ni moja kati ya masio ambayo wamekwisha kupita. Alipita CEO ambaye alikuwepo kwa muda mfupi, tunamzungumzia Crescentius Magori ambaye hivi sasa ni mjumbe kunako kamati ya utendaji kwa upande wa mwekezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia aliweza kupita Senzo ambaye alidumu kwa muda, baadaye baada ya kuondoka kwake aliweza kuingia Barbara Gonzalez, lakini baada ya Barbara kuondoka aliweza kuja Imani Kajula. Hivyo ni takriban ma CEO wanne wameweza kupita kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi kifupi tu. Hivyo inasubiriwa kuona je, ni kweli Barbara Gonzalez atarejea kunako kikosi cha Simba kama CEO au ni CEO mpya anahitajwa kutoka Rwanda, ambaye taarifa zinadai wekundu wa Msimbazi Simba wameelekea huko sasa hivi kuweza kuja na CEO mpya. Utatupa maoni yako, ni CEO gani ambaye anafaa kuwepo kunako viunga vya Msimbazi Simba? Je, Barbara Gonzalez ni mbadala sahihi kuweza kurejea kunako majukumu ya CEO kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Maoni yako ni muhimu pia, kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV.